Kumbukumbu la Torati sura ya 21. Aonekanapo mtu ameuawa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki, amelala kondeni, wala haijulikani ni nani aliyempiga. Na watoke nje wazee wako na waamuzi wako, nao wapime hapo mpaka miji iliyomzunguka huyo aliyeuawa. Na iwe mji ulio karibu na yule aliyeuawa, wale wazee wake mji huo watwae mtamba katika kundi la ng'ombe ambaye hajafanya kazi wala hajakokota jembe la nira. Wazee wa mji huo na wamshushe yule mtamba mpaka bonde lenye maji ya mtoni, lisilolimwa wala kupandwa, wakamvunje yule mtamba shingo yake humo bondeni. Nao makuhani wana wa Lawi wasongee karibu, kwa kuwa ndio aliyowachagua Bwana Mungu wako wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana, na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao. Na wazee wote wa mji ule ulio karibu sana na yule aliyeuawa, na waoshe mikono yao juu ya huyo mtamba aliyevunjwa shingo yake humo bondeni, na wajibizane kwamba mikono yetu haikumwaga damu hii, wala macho yetu hayakuiona. E Bwana, samehe watu wako Israeli uliowakomboa, wala usiache damu ya asiye makosa ikakaa katikati ya watu wako Israeli. Na ile damu utasamehewa kwao. Ndivyo utakavyouondoa damu ya asiye makosa katikati yako utakapofanya yaliyo sawa machoni pa Bwana. Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe uwachukuapo mateka, utaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kuwa mkeo. Ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, naye atanyoa kichwa, akate na kucha, avue na mavazi ya uteka wake, akae nyumbani mwako, awakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima, kisha uingie kwake uwe mumewe, naye awe mkeo. Tena utakapokuwa huna furaha naye, mpe ruhusa aende atakako, lakini usimuuze kabisa kwa fedha, usimfanye kama mtumwa, kwa kuwa ulimtweza. Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili. Na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowarithisha wanawe alivyo navyo, asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyempenda, naye ndiye mzaliwa wa kwanza huyu. Lakini amkubali mzaliwa wa kwanza mwana wa yule asiyempenda, kwa kumpa mafungu mawili katika vyote alivyo navyo, kwa maana ndiye mwanzo wa nguvu zake. Haki ya mzaliwa wa kwanza ni yake yeye. Mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake, wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Kumbukumbu la Torati sura ya 22. Umuonapo ng'ombe wa nduguyo au kondoo wake akipotea, usijifiche kama usiyemuona, sharti utamrudisha kwa nduguyo, na kwamba yule nduguyo hayupo karibu nawe, au ukiwa haumjui, umchukue kwenu nyumbani kwako, uwe naye hata aje nduguyo kumtafuta, nawe umrudishie. Tena fanya vivyo kwa punda wake, tena fanya vivyo kwa mavazi yake, tena fanya vivyo kwa kila kitu kilichopotea cha nduguyo, kilichompotea ukakiona wewe, usijifiche kama usiyekiona. Umuonapo punda wa nduguyo au ng'ombe wake ameanguka kando ya njia, usijifiche kama usiyemuona, sharti umsaidie kumuinua tena. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kiota cha ndege kikitukia kuwa mbele yako njiani, katika mti wowote au chini, chenye makinda au mayai, naye koo ameatamia juu ya makinda au juu ya mayai, usimtwae yule koo pamoja na makinda. Sharti umwache yule koo aende zake, lakini makinda waweza kuyatwaa uwe nayo, ili upate kufanikiwa, ufanye siku zako kuwa nyingi. Utakapojenga nyumba mpya, fanya ukuta kando kando ya dari lako, usije ukaleta damu juu ya nyumba yako mtu akianguka huko. Usipande shamba lako la mizabibu au aina mbili za mbegu, yasije yakaondolewa matunda yote mbegu ulizopanda na maongeo ya mizabibu yako. Usilime kwa ng'ombe na punda wakikokota jembe pamoja. Usivae nguo iliyochanganyikana sufu na kitani pamoja. Ujifanyizie vishada katika pembe nne za mavazi yako ya kujifunika. Mtu akitwaa mke akamwingilia na kumchukia, kisha akamshtaki mambo ya aibu, kumzushia jina baya, akasema, nimemtwaa mwanamke huyu, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira. Ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotoa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji langoni. Na baba yake yule kijana awaambie wazee, mwanamume huyu nilimpa binti yangu awe mkewe, naye amchukia. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, asema, sikuona kwa binti yako alama za ubikira. Nazo hizi ndizo alama za binti yangu za ubikira. Na wayakunjue yale mavazi mbele ya wazee wa mji. Basi wazee wa mji ule na wamtwae yule mtu mume na kumrudi, wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzulia jina baya mwanamwali wa Israeli, naye awe mkewe, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Lakini likiwa ni kweli neno hili la kutoonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili, mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji, na yule mume Kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yao. Lakini yule mtu mume kama akimkuta kondeni kijana aliyeposwa, naye mume amemtweza nguvu, akalala naye, yule mtu mume aliyelala naye na afe pekee. Lakini yule kijana usimfanye neno, hana dhambi yule kijana ipasayo kuuawa, kwa kuwa ni mfano wa mtu kumwondokea mwenzake akamuua. Ni vivyo lilivyo jambo hili, kwani alimkuta kondeni yule kijana aliyeposwa akalia, pasiwe na mtu wa kumwokoa. Mtu mume akimuona kijana aliye mwanamwali ambaye hajaposwa, akamshika na kulala naye, wakaonekana, yule mtu mume aliyelala naye na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha na awe mkewe, kwa kuwa amemtweza, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Mtu mume asimtwae mke wa baba yake, wala asifunue ncha ya mavazi ya baba yake. Kumbukumbu la Torati sura ya 23. Aliyejeruhika konde au aliye katika tupu yake asiingie mtu huyo katika mkutano wa Bwana. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Mwamoni wala Moabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwaraki na chakula wala maji njiani, na kwa kuwa walimwajiri juu yako Balaamu mwana wa Beori kutoka Pethori iliyo Mesopotamia aje akuapize. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo kuwa ni baraka, kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Usitafute amani yao wala heri yao siku zako zote milele. Usimchukie Mwedomi kwa kuwa ni ndugu yako. Usimchukie Mmisri kwa kuwa ulikuwa mgeni katika nchi yake. Wana wao watakaozaliwa kizazi cha tatu na waingie katika mkutano wa Bwana. Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jirinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awaye yeyote asiyekuwa ni tohara kwa ajili ya yaliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji, na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kufunika kikutokacho. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo, akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Usimrudishe kwa bwana wake mtumwa aliyejiponya kutoka kwa bwana wake kuja kwako, na akae nawe katikati yako ndani ya marango yako mojawapo, mahali atakapochagua palipo pema machoni pake, usimuonee. Pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwe na hanithi katika wana wa Israeli wanaume. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Mgeni waweza kumkopesha kwa riba, ila usimkopeshe ndugu yako kwa riba, ili Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika yote utiayo mkono wako katika nchi uingiayo kuimiliki. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Uingiapo katika shamba la mizabibu la jirani yako, utaweza kula dhabibu za kukushibisha kama upendavyo, ila usitie katika chombo chako. Uingiapo katika mmea wa jirani yako, waweza kuyapurura masuke kwa mkono wako, ila usisongeze mundu katika mmea wa jirani yako. Kumbukumbu la Torati sura ya 24. Mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mumewe wa sasa aliyemtoa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Mtu atoapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote. Akae faragha mwaka mmoja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliyemtwaa. Mtu awaye yote asitwae jiwe la kusagia la juu wala la chini kuwa rehani, kwani hivi ni kutwaa maisha ya mtu kuwa rehani. Mtu akionekana anamwiba nduguze mmojawapo katika wana wa Israeli, akamfanya kama mtumwa au kumuuza, na afe mwivi huyo. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Angalia katika pigo la ukoma, utunze kwa bidii, kwa kufanya mfano wa yote watakayowafundisha makuhani Walawi. Tunzeni kwa kuyafanya vile vile kama nilivyowaamuru wao. Kumbukeni na Bwana Mungu wako alivyomtenda Miriamu katika njia mlipotoka Misri. Umkopeshapo jirani yako chochote kikopeshwacho, usiingie katika nyumba yake kwenda kutoa rehani kwake. Simama nje, yule umkopeshaye akuletee nje ile rehani. Naye akiwa ni mtu maskini, usilale na rehani yake. Sharti umrudishie rehani lichwapo jua, apate kulala na mavazi yake na kukubalikia, nayo itakuwa ni haki kwako mbele za Bwana Mungu wako. Usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wa nduguyo au kama ni wageni wako mmojawapo walio katika nchi yako, ndani ya malango yako. Mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni maskini, moyo wake umeutumainia huo, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Usipotoshe hukumu ya mgeni wala ya yatima, wala usitwae mavazi ya mjane yawe rehani. Bali kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi, katika Misri, Bwana Mungu wako akakukomboa huko. Kwa hiyo na kuamuru kutenda neno hili. Uvunapo mavuno yako katika shamba lako, ukasahau mganda shambani, usirudi kuuchukua, na uwe wa mgeni au yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mikono yako.
Utakapochuma matunda ya mizeituni yako, usirudi kuchuma mara ya pili. Yaliyobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Uchumapo zabibu katika shamba lako la mizabibu, usichume mara ya pili. Zilizobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Nawe kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, kwa hiyo na kuamuru kutenda neno hili. Kumbukumbu la Torati sura ya 25. Pakiwa na mashindano kati ya watu, wakaenda maamuzini, na hao waamuzi wakawaamua, na wampe haki mwenye haki, na wamuhukumie makosa yule mwovu. Na iwe ikimpasa kupigwa yule mwovu, alazwe chini na mavazi na kupigwa mbele ya uso wake kwa kadri ya uovu wake, kwa kuhesabu. Aweza kumpiga fimbo 40, asizidishe, asije akaonekana nduguyo kuwa amedharauriwa kwako, azidishapo kwa kumpiga fimbo nyingi juu ya hizi. Ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa. Watakapoketi pamoja mtu na nduguye, mmojawapo akafa wala hana mwana wa kiume, mke wa yule aliyekufa asiolewe nje na mgeni nduguye yule mume amuingilie, amweke kwake awe mkewe, kumfanyie yampasayo nduguye mumewe. Na iwe yule mzaliwa wa kwanza atakayemzaa amfuate nduguye aliyekufa kwa jina lake, lisije likafutwa jina lake katika Israeli. Na yule mtu kwamba hapendi kumtwaa mke wa nduguye, aende huyo mke wa nduguye langoni kwa wazee, akawaambie, nduguye mume wangu yu akataa kumsimamishia nduguye jina katika Israeli, hataki kunitimizia yampasayo nduguye mume wangu. Ndipo wamwite wazee wa mji wake waseme naye, naye akisimama na kusema, sitaki mimi kumtwaa mwanamke huyu, ndipo mke wa nduguye amkaribie mbele ya hao wazee, amvue kiatu chake mguuni mwake na kumtemea mate ya uso. Kisha atajibu yule mwanamke aseme, mume akataaye kumjengea nduguye nyumba yake na afanywe hivi, na jina lake katika Israeli liitwe nyumba ya mvuliwa kiatu. Washindanapo waume wao kwa wao, akakaribia mke wa mmojawapo ili kumwokoa mumewe katika mkono wa ampigaye, yule mke akatoa mkono wake na kumkamata tupu yake. Umkate ule mkono wake, lisiwe na huruma jicho lako. Usiwe na mawe ya kupimia mbalimbali, kubwa na dogo, katika mfuko wako. Usiwe na vipimo mbalimbali, kikubwa na kidogo, katika nyumba yako. Uwe na jiwe timilifu la haki, uwe na kipimo kitimilifu cha haki, zipate kuwa nyingi siku zako katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa kuwa wote wayatendao mambo kama haya, wote watendao yasiyo haki, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia. Wala asimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo uufute ukumbuko wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau.